Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumatano katika Juma Kuu katika mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo au wazo kuu ni hatari ya usaliti. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi ya 25. Wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu." Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, "Ni mimi Bwana?" Akajibu akasema, "Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye nisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa." Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, "Ni mimi Rabi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Neno la Bwana. Katika Juma Takatifu, Kanisa linaadhimisha mafumbo ya ukombozi yaliyotimizwa na Kristo katika siku ya mwisho ya uhai wake hapa duniani, tangu kuingia Yerusalemu kimasia hadi mateso, kifo na utukufu wa ufufuko wake. Kwaresma inaendelea hadi kabla ya Alhamisi Kuu, yaani Jumatano kama leo. Wapendwa katika Kristo, katika neno la Mungu tulilosikia hivi punde, tunaona jinsi Yuda, mmojawapo wa wale mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo, anavyotafuta nafasi ya kumsaliti Kristo. Leo msaliti anaonekana wazi akienda kwa wakuu wa makuhani na kuomba kitu ili aweze kumsaliti Kristo. Leo wanampa vipande 30 vya fedha. Nao wanampa vipande 30 vya fedha. Wapendwa katika Kristo, kuna dhambi ambazo huwa zinaanza na swali, utanipa nini? Mfano wa dhambi hizo ni kama vile dhambi za usaliti, rushwa, tamaa ya mwili na uwizi. Yuda Iskariote anawauliza wakuu wa makuhani, "Nini mtanipa nami nitamsaliti kwenu?"
Alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Kadiri ya Torati, kiasi hiki ilikuwa ni bei ya mtumwa. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 32. Tangu pale Yuda anatafuta nafasi ya kumsaliti Kristo. Wakila karamu ya mwisho, Kristo anatabiri tena juu ya msaliti. Yuda anatapatapa hata kuuliza, ni mimi Bwana? Kristo anamjibu vilivyo. Mitume wanahuzunika sana. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo huhuzunika sana tunapomsaliti. Kwake Yuda, Yesu anaihari asingalizaliwa. Hivi ni kusema kwamba bora kutokuzaliwa kuliko kuzaliwa na kuwa msaliti. Usaliti ni mbaya sana wapendwa. Tunapoendelea kumsaliti Kristo, Kristo anasema ni bora tusingalizaliwa. Ni hasara kuzaliwa halafu ukawa msaliti kwa wengine. Katika maisha yetu daima tupambane kuhakikisha kuwa hatu miongoni mwa wasaliti. Tuenende kadiri ya mafundisho ya Kristo na kadiri ya maelekezo yake. Tunavyofanya hivyo, tutakuwa kweli wana warithi wa ufalme wa Mungu. Hata hivyo, kinyume chake, tutakuwa wasaliti na tutaishi maisha ya hasara. Kuliko kuwa msaliti, bora usizaliwe kabisa. Usaliti ni dhambi. Tumeshazaliwa na maisha ni zawadi yake Mungu kwetu sisi. Tufanye nini basi? Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu tunapoelekea sherehe ya ufufuko wa Bwana, ambayo ndiyo hasa kielelezo cha wokovu wetu, tuweze kuishi kadiri ya matashi yake na kuepa nafasi zote za usaliti, iwe ni kati ya wanandoa au katika familia zetu, jumuiya na watu wote. Tuombe huruma ya Mwenyezi Mungu ili pale ambapo tulimsaliti kwa kutokufuata matashi yake atusamehe na kutupa tena nguvu ya kudumu katika imani na mapendo kwake na kwa binadamu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Jeremia Kwahi wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.
Asante.